Karibu sana tupige story na Dickson Ambundo, mchezaji wa Dodoma Jiji FC mara baada ya mchezo wa Simba dhidi ya Dodoma Jiji FC kumalizika. Mzee wangu, inakuaje?
Poa sana ise.
Kwema?
Kwema ise.
Pole na matokeo.
Da, shukrani sana ise.
Unauzungumzaje mchezo?
Mchezo ulikuwa mgumu, ukiangalia timu zote zilikuwa zinahitaji matokeo, ila wenzetu wameweza kupata nafasi na wamezitumia. Tumepata nafasi, tumeshindwa kuzitumia. Tunasema ni matokeo, tunamshukuru Mungu kwa tulichokipata.
Simba walianza kwa kasi sana, lakini goli lao limekuja kwa penati, lakini pia limechelewa kuingia katika wavu wenu. Unafikiri mlikuwa bora kiasi gani mpaka mkaweza kuwadhibiti Simba kwa dakika 30 za kwanza?
Nadhani tulifuata maelekezo ya mwalimu, tulienda na plani ya mwalimu vizuri, ila makosa madogo madogo ndio yaliyotudhoofisha na kufanya makosa mpaka kutokea tukio la penalti.
Ukipewa nafasi ya kumchagua leo nyota wa mchezo, ni nani unampa?
Nyota wa mchezo, nyota wa mchezo always Chama.
Chama.
Yeah.
It's okay. Mpira wa miguu ni mchezo wa wazi, tuna appreciate wale ambao wanafanya vizuri. Nikupongeze kwa hilo. Umekuwa na kiwango kizuri sana hivi karibuni. Ipi siri ya mafanikio Ambundo?
Mazoezi, nadhani mazoezi, nafuatilia mazoezi, sijai kuacha mazoezi, program za mwalimu naenda nazo vizuri. Nadhani hilo ndo jukumu kubwa kwa mchezaji, kufuata maelekezo ya mwalimu na kuyafanyia kazi.
Kiwango chako bora kimefanya watu wengi sana waweze kuongea na tetesi nyingi sana tumezisikia kwamba Ambundo ananukia kwa wananchi Jangwani, Dar es Salaam Young Africans. Tueleze hili.
Hilo swala siwezi kulizungumzia kwa sababu na uongozi wangu. Uongozi wangu ndio unajua kila kitu, na kuhusu masuala ya usajili wanajua uongozi wangu. Yeah.
Lakini mipango yako mara baada ya hapa ni kubaki Dodoma Jiji au kwenda klabu nyingine?
Nadhani nafasi ya kwanza naipa timu yangu ya Dodoma Jiji. Yeah.
Mchezaji bora katika michezo hii ambayo inachezeka hivi sasa kwa maana ligi kuu soka Tanzania bara, kwenye kikosi chako cha Dodoma Jiji, ukipata nafasi ya kufanya hivyo unampa nani?
Nampa Jamali Mtegeta.
Jamali Mtegeta.
Yeah.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Asante.